Awali ya yote, ninapenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sote afya njema na kutuwezesha kuhudhuria hafla hii muhimu ya uzinduzi wa mtandao wa vijana ujulikanao kama Taifa Letu Kesho Yetu, kwa kifupi TK Movement. Pili, ninapenda kutumia fursa hii kuupongeza uongozi wa TK Movement kwa ubunifu wa kuunda mtandao wa vijana nchi nzima wenye lengo la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kazi kubwa na nzito anayoifanya ya kuwahudumia wananchi wa taifa letu kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo ili kuhakikisha kuwa maisha ya Watanzania yanakuwa bora zaidi. Ndugu washiriki, ni ukweli usiopingika kuwa kama ambavyo mlikuwa mmezungumza kwenye risala yenu ya kwamba serikali haiwezi kuajiri vijana wote wanaohitimu elimu ya juu, na hili mmekiri wenyewe kwenye risala yenu kuwa kati ya vijana 800,000 wanaoingia kwenye soko la ajira kila mwaka ni vijana 40,000 pekee wanaopata ajira rasmi, ikiwa ni sawa na 5% tu. Kutokana na ukweli huo, ni lazima vijana muanze kubadili fikra kuwa maisha si kuajiriwa peke yake kama mlivyopendekeza wenyewe, na mimi nawaunga mkono, na lazima muanze kuzitambua na kuzitumia fursa zinazowazunguka katika kuboresha maisha yenu. Na sisi serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia wizara hii, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, tayari tumeanza kufanya kazi kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira bora kwa ajili ya vijana kuwa wajasiriamali, yani entrepreneurs. Tunaanza yale alikuwa akizungumza Mheshimiwa Eric Shigongo hapa, ya kuwa na innovation hubs ambazo zitakuwa maeneo mbalimbali ambayo mnatokea nyinyi katika mikoa yetu, ambapo kijana mwenye wazo zuri la kuanzisha biashara yake anaamini biashara yake itasaidia hata kuajiri na wengine. Tutaweka centers ambapo vijana hawa watakuja, watakuwa hawana ile hofu ya kwamba ili aanzishe shughuli yake. Cha kwanza saizi kijana unachokumbana nacho au mfanyabiashara yoyote ni kodi ya pango. Ili uweze kuwa na biashara lazima uwe na kodi ya pango. Kwa nini nasema kodi ya pango ndo la kwanza? Ili kuwa na vile vibali, leseni ya biashara ya halmashauri ni lazima uwe na pango sehemu, si ndivyo jamani? Na kodi ya pango utaambiwa unatakiwa miezi 3 utoe mbele. Hapo una wazo tu la biashara, lazima uwe na pango ya miezi 3 hadi 6 na saa zingine miezi 12. Sasa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan itakuja na innovation hubs ambazo kijana mwenye wazo la biashara atakwenda, atakaa hilo eneo, itakuwa kama ni special zone kwa ajili ya kijana kuanzisha biashara yake. Hatowaza kodi ya pango ya miezi 6, miezi 12, ataenda pale, hatowaza leseni ya biashara inaanzaje. Na vile vile kupitia Youth Development Fund tutaangalia ni namna gani yule mwenye wazo zuri ambalo linaongeza thamani kwenye jamii ataongezewa mtaji ili aweze kufanya biashara yake. Haya yote yanafanywa na serikali hii ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumesikia kwenye risala yenu na tunakwenda kufanyia kazi na mipango hiyo tayari ipo. Ndugu washiriki, jukumu la serikali ni kujenga mazingira rafiki na wezeshi ili vijana na wanawake waweze kuzifikia fursa mbalimbali za kiuchumi zilizopo katika halmashauri zetu na maeneo mengine mbalimbali. Mathalan, miradi ya maendeleo inapotekelezwa katika ngazi ya halmashauri, ni muhimu wakurugenzi wetu wa halmashauri wakatoa hamasa na kipaumbele kwa vijana na wanawake kuchangamkia fursa za ajira zitakazokuwa zinaambatana na miradi hiyo. Na kwa sheria yetu ya manunuzi ya serikali, sheria ile inasema wazi ya kwamba 30% ya manunuzi ya umma yatakwenda kwa vikundi maalum, kwa maana ya vijana, wanawake na wazee. Sasa hizi fursa zipo kila mahali na ni sisi kuhakikisha sasa vijana mnazifahamu na kuzifikia. Aidha, serikali inaendelea kuboresha mazingira ya sekta binafsi Kukua kwa kuweka vivutio mbalimbali vya kikodi na kurahisisha uwekezaji katika sekta mbalimbali za uchumi kwa lengo la kutatua fursa za ajira kwa vijana na wanawake. Ndugu washiriki, ninakubaliana nanyi kuwa kuna umuhimu wa kutoa elimu kwa vijana ili kubadili fikra na kuwa na mtazamo chanya. Ni lazima tupambane sisi wenyewe na kuiunga serikali mkono katika jitihada zake za kujenga uchumi imara na endelevu ambapo utazaa fursa nyingi zaidi za kiuchumi ili wananchi wote kwa ujumla waweze kupata ajira zenye staha kwa ajili ya kujipatia kipato chao wenyewe na kuchangia kwenye uchumi wa jumla wa nchi. Kwa sababu hiyo, sioni sababu ya kukataa ombi lenu la kupatiwa ushirikiano katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu na viongozi wa serikali mnapofanya shughuli zenu kwenye maeneo mbalimbali ya nchi, alimradi shughuli hizo hazivunji sheria za nchi, hazivunji katiba ya nchi. Mimi sioni sababu kwa nini wakuu wetu wa mikoa na wakuu wetu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri wasiwape ushirikiano. Hivyo, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, niombe wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na watendaji wa kata, mitaa na vijiji, taasisi na asasi mbalimbali, muwape vijana hawa ushirikiano wa kutosha
Mtandao wa vijana TK.
wanapopita katika maeneo yenu kukutana na vijana wenzao, kubadilishana mawazo na kuwapa mafunzo ya namna ya kujikwamua kiuchumi kwa kutumia fursa zilizopo katika maeneo yao, huku wakiendelea kuyazungumza mema na mazuri ya serikali ya awamu ya sita ambayo viongozi hao waliokuwa katika maeneo hayo ya mikoa na wilaya na halmashauri ni wanatumikia serikali hii ya awamu ya sita ambayo vijana nyinyi mnaenda kuisemea yale yote ambayo yamefanywa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nirudie tena kuwataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri kutoa ushirikiano, hata wakurugenzi wa halmashauri katika fursa mbalimbali zilizopo kwa vijana kupitia mikopo ile ya 10% ya 442. Ni vema vijana hawa wakazifahamu na ndio watakuwa catalysts au conduits wa kwenda kutoa elimu ile kwa wengine katika maeneo yao. Kabla sijamaliza hotuba yangu, ningependa kuwapongeza tena hasa kwenye swala la ubunifu. Nimeona mmebuni application yenu ambayo mmeita TK App kwa ajili ya kufanya mawasiliano na kazi nyingine za mtandao wenu. Nimefurahi kwa kuwa mmetambua kuwa dunia tunayoenda nayo sasa ni ya kidijitali. Nanyi mmeanza vizuri. Jambo moja ambalo ningependa kuwaasa, tumieni app yenu kwa ajili ya kutekeleza malengo yaliyokusudiwa ya TK Movement na si vinginevyo. Kwa kuwa mmeonyesha nia thabiti ya kuisaidia serikali hii ya awamu ya sita katika kushughulikia changamoto zinazowakabili vijana na wanawake, basi msiishie kwenye masuala ya uchumi pekee. Nendeni mkawaase vijana wenzenu kujiepusha na tabia zinazopelekea mmomonyoko wa maadili kama vile ulevi wa pombe, uasherati, wizi, mapenzi ya jinsia moja, uzururaji, matumizi ya dawa za kulevya na kadhalika. Hizi ni tabia ambazo kwa kiasi kikubwa zimewafanya vijana wengi wasiaminike na hivyo kukosa fursa mbalimbali kutokana na tabia hizo. Hatima ya taifa hili iko mikononi mwa vijana. Vijana wenye maadili mema leo ndio watakaounda taifa la kesho lenye maadili na maendeleo. Kama lilivyo jina la mtandao wenu, Taifa Letu Kesho Yetu, basi liakisi na matendo yenu. Kama ndoto yenu ni kuwa na kesho iliyo bora, basi matendo yenu ya leo yanapaswa kuwa mema, kwa maana kwa kuwa na uadilifu, uzalendo, uvumilivu, bidii na uaminifu katika ngazi yoyote mnayofanya kujipatia kipato, ndio mtavuna mema katika kesho mnayoiendea. Ndugu washiriki, hakuna kesho iliyo bora kama hatufanyi kazi ya ziada leo ili kuijenga kesho bora tunayoitamani. Hivyo basi, Kumbe kazi ya kulijenga, kulitumikia na kulilinda taifa letu kwa ajili ya kesho yetu iliyo bora inaanza leo. Nawatakia kila laheri katika kazi hii ya kizalendo mnayokwenda kuifanya. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwamba mtandao wa vijana unaoitwa Taifa Letu Kesho Yetu au kwa kifupi TK Movement umezinduliwa rasmi. Na baada ya kuzindua, nitoe tena pongezi mwishoni kabisa kwa viongozi wote wa TK Movement kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya ya kumobilize, kwa sababu mobilization si kazi ndogo, hasa unapokuwa huna resources. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi kubwa mlioifanya, viongozi wakuu na wale wote ambao wanawasaidia katika kuhakikisha kwamba TK Movement inaanza. Na mimi kama waziri mwenye dhamana ya vijana niko tayari kushirikiana nanyi wakati wowote ule, wakati wowote ule kwa ajili ya ajenda za vijana na kuona ni namna gani tunatengeneza mamilionea vijana wengi zaidi kutokana na fursa ambazo zinatolewa na serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mtaponihitaji, kama ni TK Movement wa nyanda za juu kusini, kama ni TK Movement wa pwani, kama ni TK Movement wa kanda ya ziwa, kama ni TK Movement wa kaskazini, kama ni TK Movement wa kanda ya kati na kanda zinginezo zote ambazo zipo kwenye TK Movement, nipo tayari kuwafuateni, si kwa ajili ya nyinyi kuja Dodoma tu. Niko tayari kwa kushirikiana na viongozi wenu kuwafuateni, tuzione fursa zilizokuwepo huko na ni namna gani serikali inaweza kuwasaidia katika kuhakikisha mnazifikia fursa hizo. Kwa hiyo viongozi, niko tayari muda wowote ule, msisite kwa ajili ya kuja kushirikiana nasi. Hii ndio wizara yenu ya vijana na tupo tayari kuwatumikia vijana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, ningeomba ubaki jukwaani na nimwombe mratibu taifa, mratibu msaidizi pamoja na katibu mkuu kama upo au kama unaendelea na majukumu nitakuruhusu kama upo, panda mbele sasa kwa ajili ya uzinduzi wa digital platform ya TK Movement. Uzinduzi wetu utakuwa ni wa kisasa zaidi. Akishaweka mkono utaskaniwa na rasmi TK Movement itakuwa inazinduliwa. Karibu mheshimiwa, sasa uweke mkono. Tayari.